Lakini pia tunasema mtu ambaye atakayelala kisha akaota usingizini mwake kuwa anajenga kaburi, unaona unajenga kaburi, unajengea kwa pembeni na kuliweka katika mazingira ya kikaburi vile, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba hayo ni mashaitani ya makaburi na mizimu unayoishi nayo ndani ya nyumba yako. Maana yake unabashiriwa hayo ni mashaitani ya kiasili na mashaitani ya makaburini unaoishi nayo ndani kwako. Tayari nyumba yako imeshavamiwa, tayari nyumba yako ina mashaitani, tayari kama ni wewe ni mpangaji chumbani kwako kuna mashaitani ya makaburini, mashaitani ya mizimu. Kinachotakiwa uweze kumwomba Mwenyezi Mungu paweze kufanyika dua kubwa kabisa inayoendana sambamba na njozi hii uliyoweza kuiota. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuepusha na mabalaa yote yatakayoweza kupata baada ya wageni hao wabaya walioweza kuingia ndani ya nyumba.